Nimepata kutoka katika utumwa. Baba, ni asante kwa sababu umetuweka huru kutoka katika utumwa na ukatuweka kuwa watumishi wako na chombo chako. Mfalme wa amani, tunakuinua. Baba mwenye amani, mwenye furaha, mwenye upendo, tunakuinua. Tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa shukurani mchana wa leo kwa sababu umetuweka huru kweli. Tunasema asante. Tunaposoma neno lako, karibu Yesu tuongoze. Tukufu kurudia. Asante wa maiti, sababu umetosha. Tukufu ni wako. Kwa jina la Yesu, aitanaje Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen. Naomba tuseme sana neno la Bwana ambao litatusaidia, ambapo hiyo neno linaweka mtu huru. Neno la Bwana linakuweka huru, neno la Bwana linakukomboa, na neno la Bwana linakubadilishia maisha, na maisha yako inakuwa maisha mengine. Enda ikawa kuna mtu ambao amekuwa akiuliza hawa watu wamekuwa wakihubiri na ningehitaji namba yao. Tumekuwa tukihubiri kwa YouTube na tumekuwa tupeani namba, lakini labda kuna mtu ambao angehitaji huwa kuombewa ama angehitaji maombi ama angehitaji kitu chochote aweze kusaidiwa, sababu tunaomba Mungu anayeponyesha, Bwana anayeinua na Bwana anayeponyesha magonjwa zote. Magonjwa zote ni kusema ni magonjwa za kila aina, na tumeona Bwana akiweka huru within kanisa, tumeona Bwana akiweka huru juu ya maisha ya wengine wetu, na tumeona Bwana akiponyesha watu, akifungua watu na akikomboa watu. Namba ya simu ukitaka kutupata waweza piga 07 92 31 38 39, 07 92 31 38 39. Ukipiga hiyo namba itachukuliwa na utaweza kusaidiwa. Naomba tuseme sana neno la Bwana katika kitabu cha Danieli mlango wa 3 mstari wake ni verse namba 16, mstari wake ni verse namba 16 mpaka verse namba 18, 16 mpaka 18. Naomba nisome. Sadraka, Meshaki na Abednego wakamjibu mfalme, E Nebukadneza, hatuhitaji kujitetea wenyewe mbele zako kuhusu jambo hili. Verse number 17. Ikiwa tutatupwa ndani ya tundu iwakao moto, Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na moto, naye hata tukiokoka kutoka mkononi mwako, e mfalme. Verse number 18. Lakini hata ikiwa hata okoa, e mfalme, tunataka ufahamu kwamba hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Tutaitumikia, tutaiabudu miungu yako wala dhahabu yako uliyoisimamisha mbele zetu. Hapa ni wakati Nebukadneza alipoamurisha kwamba watu wawe wanaabudu dhahabu na watu wawe wanaabudu miungu ambapo ni za kigeni, miungu ambapo zimewekwa ili watu wamekose kuabudu Mungu anayeponyesha, ili watu wakose kuabudu Mungu ambao anayeponyesha na anayefanya mambo makubwa na anayepea mama mtoto na anayepea mtu apati mtoto mtoto na anayeponyesha kansa na anayeponyesha HIV na anayeponyesha magonjwa zile zimelemea watu. Wakati huo Nebukadneza alikuja akafugia Mungu huyo, akafugia Mungu ambapo ako hai, akaweka miungu ya dhahabu.
Na watu wakawa wanaambiwa lazima waabudu miungu za dhahabu, waabudu miungu ambapo ni hiyo dhahabu iliyoinuliwa. Nebukadneza aliinua miungu yake ya dhahabu, lakini ukapatikana shujaa ambao wanaitwa Danieli, Meshaki na Abednego, mashujaa wa neno la Bwana, mashujaa wa maandiko, mashujaa wa kufanya kazi kukupa kupona, ili Bwana Yesu ainuliwe juu ya maisha ya mwanadamu. Maandiko inasema vizuri, Nebukadneza akawa amesema mtu yote atakapoabudu miungu zingine atatupwa katika tundu iwakao moto. Lazima waabudu ile sanamu yake ambapo ilikuwa ya dhahabu. Na kukapatikana mashujaa wengine ambapo walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, ambapo walikuwa wanaona Mungu akiponyesha magonjwa sote, ambapo walikuwa wanaamini hiyo Mungu yao, ambapo walikuwa wanaamini miungu wa Israeli, ambapo walikuwa wanaamini miungu yuko hai. Maandiko inasema vizuri, Danieli aliambia mfalme, hatuna haja kujitetea sisi, hata hatuna haja ya mabishano, hata hatuna haja ya wewe kutuambia tufunge kanisa, hata hatuna haja ya wewe sio ukituambia mambo mingi, lakini hatunaye mtumikia aliye ndani yetu, anaishi ndani yetu, atatuokoa na hizi miungu zako, atatuokoa na hii tundu iwakao moto. Maandiko inasema vizuri, wakaongezea kuni, wakawakisha mara saba ya vile ilikuwa, wakaongeza kuni, wakaongeza kuni, wakaongeza petroli, wakaongeza mafuta taa, wakachanganya sote. Lakini maandiko inasema vizuri waziwazi, Nebukadnezari, Danieli aliambia Nebukadneza, hata kana kwamba Mungu wetu atatuokoa, nataka ufahamu kabisa, upate ufahamu ndani ya akili zako, ndani ya mawazo zako, hata Mungu asipotuokoa hatutaiabudu hiyo sanamu uliyoweka, hatutaabudu hiyo dhahabu yako, sisi hatutaabudu. Maandiko inasema vizuri, Danieli, Meshaki na Abednego wakatupwa katika tunduru ile iwakao moto, ikiwa imeongezewa damu, ikiwa imeongezewa damu mara mingi, sijui ni ngapi, lakini walipotupwa mahali pale, wakatupwa mahali pale, wakakaa mahali pale, wakaweza kukaa mahali pale wakiwa na mashida mingi, kwa vile wanaweza hangaika, kwa vile wasikia wana amani. Ruka mstari ambao ni 26, ruka hiyo Danieli 3, soma verse namba 24, soma Danieli hiyo 3 verse namba 4, verse namba 26, verse namba 26 usikie. Ndipo Nebukadneza akakaribia ile mdomo wa ile tanuru iwakao moto na kupaza sauti, Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu sana, tokeni njooni huku. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakatoka ndani ya moto, ndani ya moto, ndani ya moto. Verse number 27, verse number 27 yapo. Nao wakuu wasimamizi wa tanuru na washauri wa mfalme, nao washauri wa kifalme wakakusanyika. Utasoma hapo ukasikia wakakusanyika wakiulizana kumeenda aje. Advice. Fanya namba 27 tutajisomea. Wa advice ama na opa, ujisomee verse number 26, 27. Wakakusanyika wale wanapeana advice. Kusoma hapo utasikia hao wenyewe moto ulikuwa unawaka unawafuta. Shadraka, Meshaki na Abednego walitolewa katika tundu la simba, katika tundu wa moto, katika tundu iwakao moto, bila hao kuguswa na kitu chochote, bila hao kuguswa, hata nguo zao, hata suti zao, hata mavazi zao, hata shati yao, hata nywele yao haikuweza kunuka moshi. Si kuungua, kunuka moshi. Si kuungua, kunuka Moshi ulikuwa bado na ile mafuta walikuwa wamejipaka, bado ile marashi walikuwa wamejipaka, bado walikuwa wananuka tu, bado hiyo marashi ilikuweza kupigwa na ile inaitwa moshi. Moshi yenyewe haikuweza kuwaguza, sababu ni Mungu aliye hai, sababu ni Mungu anayeokoa, sababu ni Mungu anayekomboa, sababu ni Mungu asiyeshindwa, sababu ni Mungu hajui kuwezo ni kusema nini, sababu ni Mungu anakaa ndani yetu na anafanya mambo makubwa. Yeye ni Mungu anayeinua, yeye ni Bwana anayefanya mambo makubwa. Kuna miungu ambapo ziko ndani ya familia umezaliwa, zingine zilipandwa na shosho yako, zingine zilipandwa na babu yako, zingine zilipandwa na mama yako, zingine zilipandwa na anko yako, zingine zilipandwa na anti, zingine zilipandwa na anko na anti. Hizo miungu za bahari, hizo miungu za bahari zimekula uzao wako, zimekula uzao wako, zimekula nyota yako, zimekula maono yako. Njoo kwa Yesu akufungue, njoo kwa Yesu akukomboe, njoo kwa Yesu akutenganishe na hiyo kamungu kaiwekwa juu katika within familia. Kamiungu kameinuliwa, kamiungu kameinuliwa, kakuto kuolewa, kamiungu kameinuliwa, kakutumika ukiwa mtumwa, kamiungu kameinuliwa kama madhabahu ya umaskini, kamiungu kameinuliwa na kukuwekea bali ya kifedha, kamiungu kako tukaweza ukang'oa. Njoo kwa Yesu akufungue hiyo miungu, njoo kwa Yesu akufungue hiyo miungu, njoo kwa Yesu akufungue hizo miungu, sababu bado Mungu bado ni wa Danieli, bado anafungua, bado yuko hai, bado anatenda, bado anainua, bado anaondoa miungu na maisha inabadilika. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu my sister, njoo kwa Yesu my brother, njoo kwa Yesu wewe mama, njoo kwa Yesu wewe kijana, njoo kwa Yesu wewe mzee, njoo kwa Yesu wewe unahangaika, magonjwa ya kuachaniwa, magonjwa ya kuachaniwa, maroho za generation, maroho za generation ni kamiungu kaliwekwa kwa hiyo familia, yakawacha kama kamepandwa, kawacha kama kameinuliwa, kama ile miungu ya mfalme. Lakini Bwana atakuokoa, Bwana atakuokoa. Kumbuka nimekuambia namba ya simu ni 0792 31 38 39. Namba ya simu ni 0792 31 38 39. Hiyo namba ukipiga, Bwana atakukomboa kutokana na miungu zote zinayokusumbua. Baba, ni asante kwa neno lako. Mwenye hapo sikiza neno hili, mpe ufahamu, msaidie kumuokoa, kumwambia wewe ni Baba unayetenganisha mtu katika miungu ziliyopandwa. Asante kwa sababu ulitukomboa ukatuweka huru. Leo tunaimba jina lako, leo tunatukuza jina lako, leo tunasema asante mbele zako, leo tunainua ukuu wako, tunasema asante. Karibu Yesu, uwe pamoja nasi, sifa zikurudie kwa jina la Yesu tena ndiye Mwokozi wangu na kuamini. Kwa maana ya kubariki na kutende mema, uwe na wakati mzuri. Bwana akutende mema. Asante.